Kwa jina naitwa Rehema Edson Bakanoba, ni kutoka Mwanza. Namshukuru Mungu sana, ninasherehekea kutimiza miaka 2 ya kipindi chetu cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Ninayo furaha kubwa sana kwa sababu Kijiweni na Roho Mtakatifu ni kipindi maalum ambacho Mungu mwenyewe ametupatia kwa ajili ya wana wa Mungu kuzungumza au kushare namna ambavyo wanatembea na Roho Mtakatifu katika maisha yao ya kila siku. Kwa upande wangu mimi, kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kimekuwa ni kipindi bora sana kwenye maisha yangu, kwa sababu napenda kukiita kwamba ni it's my resting place, kwamba ni eneo langu la pumziko, kwamba wakati wowote, sehemu yoyote au jambo lolote au any decision yoyote ambayo nataka kuifanya kwenye maisha yangu, Kijiweni na Roho Mtakatifu ni kipindi maalum sana ambacho kimenifanya mimi kuwa na utulivu. Unaona, kimenipa utulivu sana pale ninapotaka kufanya jambo lolote au ninapotaka kushare jambo lolote. Kijiweni na Roho Mtakatifu kimenipa pumziko, kimenipa amani, kimenishauri, kimemfunua Mungu kwenye maisha yangu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya hiki kipindi leo kinatimiza miaka 2, lakini kimekuwa na faida nyingi kwenye maisha yangu. Kwanza, nimeweza kuwa na ushirika binafsi mimi na Roho Mtakatifu. Sitegemei tena kumsikia Roho Mtakatifu labda nikienda kanisani, au sitegemei tena kumsikia Roho Mtakatifu labda nikiwa kwenye mazingira tulivu. Hapana. Roho Mtakatifu sasa nimejua na kufahamu kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, na kama neno la Mungu linavyosema kwamba ametuketisha pamoja naye, maana yake mimi nimeketishwa pamoja na Kristo Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Ameifunua asili yangu ya kwamba mimi nina Yesu Kristo ndani yangu, nina Mungu mwenyewe ndani yangu. Kwa hiyo wakati wowote, eneo lolote, niko free kuzungumza na Roho Mtakatifu, nipo free kuzungumza na Baba. Nimekuwa ni mtu ambaye niko huru. Unasema mkijua kweli itawaweka huru. Kwa hiyo nilivyojua kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, anaishi ndani yangu, anamfunua Kristo ndani yangu, ananishauri, ananipa creativity hata kwenye biashara. Nimemwona Roho Mtakatifu akinisaidia, akiniwezesha, akinishauri, unaona. Kwa hiyo nimemwona Roho Mtakatifu kwenye nyanja tofauti tofauti, iwe ni kibiashara, iwe ni kwenye elimu. Nimeona Roho Mtakatifu akijifunua zaidi kwangu. Amekuwa ni mtu wangu, mshauri wangu wa kwanza. Napenda kumuita Roho Mtakatifu ni mshauri wangu mimi wa kwanza kwenye maisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kupitia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu nimemjua kama mtu wangu wa kwanza kwenye maisha. Umeona? Kwa hiyo napenda kuwaasa au napenda kuwashauri watu wengine watakapoisikia sauti au watakaposikia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, maana kiko kila mahali. Ukienda Instagram Kijiweni na Roho Mtakatifu, YouTube kuna Kijiweni na Roho Mtakatifu, Facebook kuna Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakapoenda kufuatilia stori za wana wa Mungu, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anajifunua kwao kwenye maisha yao ya kila siku, na kuhakikishia hautabaki kama ulivyo. Utatamani na wewe utapata shauku ya kujua kwamba kumbe Holy Spirit au Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukaa kwa kila yeyote anayemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kila yeyote anayemwamini Yesu Kristo, Holy Spirit yuko ndani yake, yuko tayari kumsaidia katika kila nyanja tofauti. Umeona? Kwa hiyo mimi nina furaha kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu, anakaa ndani yangu, ametulia ndani yangu. Kwa hiyo kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kimenipa fursa kubwa sana ya kujua mimi ni nani, kujua asili yangu, kwamba wakati wowote naijua asili yangu. Unaona, itokee changamoto yoyote au itokee jambo lolote ambalo linaweza likaniyumbisha, ninaporudi kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaifunua asili yangu ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, sitakiwi kuwa hivi na hivi na hivi. Inanirudisha kwenye image yangu mwenyewe, inanirudisha kwenye asili yangu mwenyewe, inanirudisha kwenye purpose zangu, kwenye call yangu. Kwa hiyo Kijiweni na Roho Mtakatifu ni kipindi changu pendwa sana ambacho nakifuatilia kila mara ili niweze kujifunza kutoka kwa wana wa Mungu wengine namna ambavyo Roho Mtakatifu anajifunua kwao. Kwa hiyo nina furaha na nina shauku sana na ninawapongeza sana leo Kijiweni na Roho Mtakatifu kufikisha miaka 2.
I say ni furaha kubwa sana kwa sababu wamesimamia wazo la Mungu. Unajua kusimamia wazo la Mungu inamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie pia kulisimamia wazo la Mungu. Kwa hiyo na yenyewe umetuthibitishia ya kwamba kweli Kijiweni na Roho Mtakatifu ni wazo la Mungu na limekuja kusaidia wana wa Mungu duniani. Na mimi nikiwa ni mmojawapo ambaye nimepata faida nyingi sana kupitia Kijiweni na Roho Mtakatifu. Asanteni na hongereni sana, ninawakaribisha kwa sababu Kijiweni na Roho Mtakatifu tumefikisha miaka 2. Thank you.